Karibu katika chaneli yako pendwa ya DMENDTV na hii ni INSTA-PROFILE. Tuweze kufahamu historia fupi za wasanii wetu pamoja na watu maarufu mbalimbali. Kwa jina mashuhuri katika ukumbi wa mziki anaitwa ALIKIBA, ambaye amezaliwa Dar es Salaam nchini Tanzania tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 1986 na kusoma shule ya Upanga, huku taarifa za maendelezo ya elimu yake ya sekondari zikiwa hazipatikani wala hazijawekwa wazi. Pia anafahamika kama mwanzilishi wa rekodi lebo ya King Music na director wa kikundi cha Rockstar kwa upande wa Afrika Mashariki. Pia ni mwanasoka ambaye ameshiriki michezo mbalimbali ya mpira wa miguu katika timu tofauti tofauti ikiwemo kama Coastal Union na timu Kiba pamoja na timu ambazo ni za mashindano ya kirafiki ambazo ameshiriki bado akiwa katika jukwaa la mziki. ALIKIBA ni msanii pekee ambaye anashikilia rekodi kubwa kwa mwaka 2008 ya kuuza albamu yake ya Cinderella na kumuingizia mapato makubwa sana, lakini pia amechukua tuzo kubwa kama MTV EMA, Kili Awards, MTV Base, Afrima pamoja na tuzo nyingine nyingi, huku nyingine akishirikishwa na kukosa. Pamoja na yote hayo, ALIKIBA ni msanii ambaye anapendwa zaidi nchini Kenya, huku watu wa Kenya wakionekana kushabikia nyimbo zake pamoja na kumpenda kama msanii wa asili ya nchi ya Kenya. ALIKIBA historia yake inaonyesha ameanza mziki mwaka 2004. Pia ni msanii ambaye aliweza kugusa hisia za msanii mkubwa duniani ajulikanaye kama Jay-Z wa huko Marekani kwa uwezo wake wa kuimba kavukavu pasipo kutumia sound, yaani mic pamoja na vyombo vya mziki ili kuweza kumweka sauti yake isikike, lakini aliimba wakati saundi zikiwa zimekata na kupewa jina la Unstoppable na msanii huyo mkubwa wa Marekani aitwaye Jay-Z, huku akiongoza kwa kushikilia rekodi ya kuperform katika jukwaa kwa muda mrefu sana. Licha ya mambo mengi ambayo amekwisha yafanya hapo nyuma, huku akiendelea kuandika nyimbo zake tofauti tofauti, ALIKIBA ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuandika mashairi, lakini pia hayarudii katika nyimbo nyingine, na hii imempa sifa ya kipekee kwa sababu nyimbo zake ukisikiliza nyimbo moja kwenda nyingine husikii karudia maneno ya mashairi hasa ya nyimbo ama maudhui ya nyimbo. Lakini pia ni msanii ambaye anabadilika kwa sababu anafanya aina tofauti za mziki ikiwemo R&B pamoja na Afro pop, huku miziki yake ikionekana kuwa na soko la uhakika kabisa kwa sababu ni msanii ambaye hatoi nyimbo mara kwa mara, lakini akiingia sokoni kwa kibao chake kipya basi huuza na kufanya vizuri sana, kitu ambacho kinawashangaza watu wengi na inadhihirisha ya kwamba msanii huyu aitwaye ALIKIBA ana mashabiki wa damu ambao huendelea kuvumilia na kumsubiri mpaka pale atakapotoa kazi, tofauti na wasanii wengine wasipotoa kazi basi kwa muda mrefu na watakapokuja kuachia kazi hizo husita ama kukwama kwenda. Lakini kwa msanii ALIKIBA kwake hiyo imekuwa ni tofauti sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani ana mashabiki wengi wa damu. Lakini pia ALIKIBA anasifika kwa kuwa ni msanii ambaye hababaiki na mitindo mbalimbali kama vile mitindo ya kusuka, kuvaa hereni au kujichora tatuu. Anaamini ya kwamba mitindo hiyo basi kwa upande wake haina maadili, hivyo haina nafasi kwa upande wake, jambo ambalo linamfanya apendwe na watu wa rika zote, si watoto hadi wazee. Pia nyimbo zake hazina matusi na zinafanya vizuri katika soko la mziki, kitu ambacho ni kikubwa na kinamfanya aendelee kushikilia chati yake toka alipoanza mziki mwaka 2004 hadi leo hii, huku akishindanishwa na msanii mpinzani ajulikanaye kama Diamond Platnumz. Pia ALIKIBA amemwoa Bi Amina Khalif wa nchini Kenya, lakini pia ana watoto watano ambao wanajulikana kama Jamal, Amia, Prince, Chami pamoja na Samir Kiba. Watoto hao ambao amewapata wengine kwa wazazi tofauti tofauti wakati akiendelea na harakati zake za mziki, huku picha nyingine zikionyesha Alikiba kipindi anaanza maisha ya geto, geto lake likiwa halijasheheni mambo mengi sana, na kupiga picha na mwanamke aliyezaa naye mtoto aitwaye Amia. Licha ya yote, Alikiba ni msanii ambaye anajitahidi sana kuficha mambo yake binafsi yasiyo na umuhimu sana kuonekana katika umma, kwa sababu anaamini katika maisha yake hatafuti ili kuonyesha fahari ya kwamba nini anacho ama nini ana. Ingawa hilo bado halijafanya basi ishindikane kuweza kutambua ama kufanya makadirio ya utajiri wake ambao unakadiriwa kuwa ni kiasi cha bilioni 12 shilingi za Kitanzania, huku akimiliki magari ya kifahari sana, suti za gharama na nyumba ambayo ni kubwa anayoishi yeye pamoja na familia yake, huku nyumba nyingine kubwa tofauti tofauti zikiwa katika nchi tofauti na zenye vitu vya thamani. Lakini pia ni balozi wa kinywaji cha Mo Fire ambacho aliweza kukizindua wakati wa harusi yake pamoja yeye na Bi Amina Khalif. Pia inasemekana amewekeza katika makampuni ya siri ambayo hajataka kuyaweka bayana, yaani kampuni ndogondogo binafsi ambazo zinahusika na masuala ya kibiashara, kufanya designing pamoja na mambo tofauti tofauti. Alikiba ni msanii ambaye anashikilia rekodi ya kuwa msanii wa kwanza kuweza kufanya rekodi kubwa na kolabo kubwa ambayo ilizaminiwa na Airtel kwa miaka kadhaa hapo nyuma, ambayo ilimkutanisha yeye pamoja na msanii mkubwa wa Marekani ajulikanaye kama R. Kelly na wasanii tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti, na kumfanya kuwa mashuhuri na maarufu kwa kipindi hicho, kwa sababu mziki huo ulifanya vizuri sana na mpaka leo ni wimbo ambao unasikilizwa kwa sababu una maudhui ambayo yanaishi. Licha ya yote hayo, pia kwa mwaka 2015 alishikilia rekodi ya kipekee kwa nyimbo zake kuweza kuvunja rekodi ya kupakuliwa zaidi katika mtandao wa Mkito na kuongoza kwa kuwa na streamers wengi. Lakini pia kwa mwaka huo huo 2015 basi aliweza kuchukua tuzo kubwa 6 ambazo zilibadilisha mfumo na kumwongezea thamani katika mziki wake, kitu ambacho kimemfanya basi Alikiba azidi kupambania nafasi yake ya mziki, huku akiwa na nafasi kubwa katika upande wa ushabiki akijulikana kama King Kiba, yaani anaitwa mfalme wa burudani ama mfalme wa mziki. Lakini pia licha ya yote hayo, bado Alikiba kwenye mziki ana mdogo wake anayejulikana kama Abdu Kiba ambaye anafanya vizuri sana katika mziki wake na anajitahidi kuhakikisha mashabiki wanapata kama kile ambacho kaka yake amekifanya. Pia ana dada yake ajulikanaye kama Zabibu Kiba na ndugu zake wengine ambao hajapenda kuwaweka hadharani. Niseme asante sana kwa kuwa nami katika Insta profile ya DMendTV. Unakumbushwa kubinya subscribe button. Tukutane katika Insta profile nyingine. Asante.